Yusta Msoma, umeona?
Yeah.
Ana mkono sana wa ubwabwa.
Kabisa.
Peleka robo ya mchele.
Utavimba.
Lazima robo ujae.
Yani na mnaacha.
Utakiwa kilo nzima. Yes.
Yani na mnaacha.
Eh.
Sasa Timba Rose, wewe kwenye harakati hizo za kuendelea na shughuli za ufugaji pale nyumbani kwenye kile kituo cha kulelea ng'ombe, lini ulijigundua kwamba wewe na mziki ni vitu ambavyo vina
Ndio.
Hamwezi kuachana.
uhusiano?
Cha kwanza kabisa mimi naamini kama ustaa umeanzia utotoni.
Oh.
Ah, yani ushaanza
Yes.
Hatari
kujiita
Kwa
hatari.
star Timba Rose.
sababu mimi ndo nakwambia kwamba kitu kimoja kwamba mimi wakati nikiwa mdogo kabisa nilikuwa nikienda shuleni, mimi mamangu kaanza kununulia, tukienda labda sehemu labda madukani kwenye minada ile kunichagulia viatu, unakuta labda kuna viatu vinauzwa shilingi 5,000, 4,000.
Mimi nimekuuliza mambo ya mziki, unaanza mambo ya ustar. Ehe. Ndio. Eh.
Lakini mama nilikuwa namwambia mama, wewe nunulie hichi kiatu ambacho unakuta thamani ya hicho kiatu kinauzwa shilingi 15,000, 20,000.
Eh.
We.
Nikivaa shule nzima pale wanasema da, kila mtu anashika shika kiatu, na kiatu chako na mimi nijipime.
Eh. Ndio.
Oh.
Navua tena wanafunzi wenzangu wanapima, na safi. Umeelewa vizuri?
Ai.
Timba.
Yes, na huwezi amini nakwambia ustaa kwa sababu mimi mara nyingi nilikuwa na hela hizi ndogo ndogo hazijawahi kunikosa.
Eh.
Mamangu alikuwa anauza dagaa.
Eh.
Nilikuwa nahakikisha kabla sijaenda shule nimeshamwibia shilingi 100 kwanza.
Ha. Aise, inabidi umlipe maana hizo mia mia.
Yes, naweka mfukoni.
Ehe.
Zitakuwa zimefika 900 tayari.
Alafu nilichokuwa nakifanya mimi nahakikisha natafuta hela ambazo ni kutu zile.
Eh.
Yaani zishaga tupo zile fulani nachukua na kwangua kwangua naenda nadumbukiza kwenye kidude chake cha kutunzia hela mle. Ya atakuta yeye kibubu, atakutana ile hela ambapo atajua mchezo umetoka kwangu.
Kibubu.
Mimi nikienda shuleni ile mida kama saa 4 ile
Ehe.
Eh.
nilikuwa na timu kubwa. Yaani yes.
Yani kwa mfano kwa sasa hivi jinsi mambo
Jamani.
Ni machawa.
yalivyo, machawa wale
Mabodyguards nini
Ehe.
mabouncer,
mabouncer.
Wanaambia twende huku.
security team ilikuwepo hapo.
Ehe, tunaenda kununua nani ilikuwa inaitwa nini zile? Kuna vinani fulani ilikuwa na zamani kulikuwa na vipuli.
Uko vipuli hivyo ndio vikoje koje?
Kama ni kama vibajia kwa sasa. Ila zamani kijijini kwetu kabisa huku twende tukaonyesha sehemu wanapouza sasa.
Ah. Eh. Vipuli.
Vikubwa vile.
Wanakusindikiza.
Kimoja kiwa kinatoka shilingi 5.
Ndio.
Hatari.
Naenda pale 100.
Mwamba unamiliki shilingi 100. Ah, tajiri.
Nachukua kwanza pale natulia na gawia na wao kidogo na mimi nabaki nacho.
Ehe.
Bwana.
Nikishatoka pale mimi nilikuwa sigusi shuleni.
Ndio.
Yaani kuanzia wanafunzi wa darasa la 6 mpaka darasa la kwanza walikuwa bado katika nafasi yangu.
Eh.
Walikuwa wananipenda sana. Kwa sababu pia nyumbani kulikuwa karibu na shule na nilikuwa sikuwahi kuwa na roho mbaya kwa sababu hata familia yangu haijawahi kuwa na roho mbaya.
Oh.
Eh.
Nilikuwa nachukua wanafunzi wenzangu ambao sehemu kwenda kule makwao ni mbali, tunaenda kule nyumbani kwetu.
Sasa Timba Rose, unajua mtu anaweza kusema sawa, Timba Rose tunamuona hapa YouTube, anajitapa ustaa tangu mdogo nini, timu kubwa.
Jamani.
Yaani kwa hiyo hata baadaye mkija kumuona na watu huku nyuma kwake sio mambo mageni.
Noma noma. Msishangae. Oh yeah.
Hivi vitu tangu miaka hiyo. Timba Rose ni nataka kuniambia kwamba nisijali kutomiliki gorofa sasa hivi nitakutana nalo mbinguni. Ndicho unachomaanisha au?
Unajua katika hii dunia tunaishi kila mtu anatamani kwenda mbinguni kwa sababu mbinguni ni sehemu ambako Mwenyezi Mungu aliandaa makao mazuri sana.
Eh.
Kwa hiyo sisi ndio maana wanadamu sisi tukifa basi hakuna anayejua kwamba yukaenda wapi, lakini wote tunaenda mbinguni kwa sababu kule ndo kuna Mungu wetu, kule ndo kuna mkombozi wetu.
Asa mbona wewe hapo umepiga miwani kali? Mbona hujaacha mbona kwa nini ungesema bwana mimi hapa duniani sipigi miwani kali, nitaenda kupiga miwani kali mbinguni?
Yaani cha kwanza ndio maana nikasema mimi tangia utotoni mimi mara nyingi nilikuwa na ule muonekano.
Wa kistaa.
Mishio nini?
Yaani mimi mara nyingi
Kwanza umeiona hiyo miwani?
Ah, hatari.
Hiyo ni bendera ya nchi gani? Ni USA?
ni ya USA.
Ni Marekani.
Kwa nini USA na isiwe Tanzania?
Kwa sababu mara nyingi mimi wananiona kama mtu wa mambele sana.
Oh, jamani, alafu kweli unajua alivyokakaa.
Yeah. Kwa mimi ni mtu fulani ambaye yani ukimcheki mara nyingi wanajuaga mimi ni tajiri mkubwa, wanajuaga mimi kwamba huyu mtu kama sio msanii basi atakuwa mfanyabiashara mkubwa.
Eh.
Lakini issue akija kwamba wanaambia wewe msanii wana okay, kajengo magari, mtu search muda wana search hapo hapo. Mara nyingi hata watu wananisearch, mara nyingi naambia bana ingia kwenye Boomplay andika Leo Mbinguni, ingia YouTube andika Leo Mbinguni, ingia Spotify andika Leo Mbinguni, ingia na platform zote kwa sababu ya kwamba ukishamaliza kunitambua kwenye ukaona nyimbo yangu ipo kwenye platforms, maana yake utaona kwanza pia niko serious.
Ndio. Ndio.
Oh yeah.
Alafu ukija kwenye YouTube yangu ukaona Leo Mbinguni, kuna project zangu ziko pale zingine za nyuma pia, unaona kwamba my brother yupo serious kwa sababu pia account yangu imejieleza vizuri sana.
Oh yeah. Yeah.
Unazingatia nini unapochagua mavazi na una saa kali, una bracelet hiyo hapo kwanza, hiyo miwani, nini unazingatia?
Cha kwanza sio sakali, hii ni Rolex mayai kabisa.
Oh.
Ah. Timba umeanza.
Tutakoma leo.
Kwa hiyo hiyo Rolex mayai hapo zimekutoka kama shilingi ngapi kwenye hiyo Rolex mayai?
Timba.
Hii bana, nakumbuka kabisa niwarudishe nyuma kwamba kipindi kwa mdogo niliwahi kumwambia mamangu kwamba ipo siku mimi nitakuwa namiliki vitu vya thamani sana.
Ndio.
Oh.
Akaniambia sasa utamiliki vitu vya thamani kivipi wakati nyumbani kwetu kuna maisha magumu sana. Nikamwambia maisha magumu haimaanishi kwamba mimi sitokuwa mamangu. Mimi nitakuwa namiliki vitu vya thamani. Kwa hiyo naamini mamangu kuna kipindi nilikuwa nikikaa naye alikuwa anatamani hata hizi nywele zangu wakati namwambia mimi naelekea saluni kuosha nywele sasa hivi. Anaambia kwa nini sifui ni kuosha hata nywele nizibane unaonekana vizuri. Naambia hapana, wewe usiwaze. Naambia basi twende tu saluni ukaangalie mimi namna ninavyoosha nywele ninavyobana. Anasema haya twende kusindikize. Kwa hiyo mara nyingi napoenda dukani cha kwanza mimi najua kodi kupangilia nguo. Mimi mara nyingi sichukuagi t-shirt moja.
Twende kwenye Rolex mayai ni shilingi ngapi hapo zimekutoka huku?
Shingapi?
Rolex mayai bwana.
Cheki anapotupanga.
Waonyeshe kwenye kamera ili wanaokuangalia YouTube waone.
Hii
Oh yeah.
bwana, hii Rolex mayai hii ni dola 107.
Rolex mayai ya Timba Rose. Dola 107.
Ambao ni sana shilingi ngapi? Ya Kitanzania, ngoja wanani.
Ngoja tupige hesabu hapo faster faster.
Yes.
Alafu unampenda sana mamako maana kidogo mama. Mtoto wa mama kumbe.
Anampenda mamangu kwa sababu hii miwani bwana haijaenda gharama sana.
Ehe, hiyo miwani.
Nimenunua 72,000.
We.
Yeah.
Wapi? Hapa hapa nchini ama
Ni ya nani?
Umeagiza.
Nimeagiza tena hii miwani basi huwezi amini. Niliagizia ni Uganda, kuna mtu waga anafanya biashara. Alinitumia bwana, akaniambia msanii kuna na jambo hapa zuri. Jambo gani? Miwani kali, ngambia njoo nayo. Bana kuna hela kiasi kadhaa basi napungua, basi tanguliza advance. Kwa hiyo nikamtumia kama 50,000, alivyokuja nikampa 20,000, 2,000 ya usafiri.
Ukamalizia.
Haya, mali shingoni hapa.
Sawa, kuna swali mimi.
Shingoni.
Yusa umbakizi.
Ashingoni bana. Haya cha kwanza.
Ah, namba oh, ni vitu vinang'aa vinawakawaka.
Haya, ikawa tuseme si ndo almasi kwa sababu hizi issue hizi ni official zitengenezwa kama special kwa sababu hizi zitengenezwa zililetwa ni order kwa watu watatu ambao alikuwa mtu wa kwanza kabisa alikuwa kwenye order kupata cheni kama hizi alikuwa ni S2KIZZY, mtu wa pili alikuwa ni Lavalava.
Madini hayo.
Tena mimi ndo nilipata kabla Lavalava.
Kwa hiyo mtu wa pili ni wewe.
Ni mimi, afu ndo zikaenda zingine kwa Lavalava. Ndio maana tutaka kuangalia hata posti za nyuma za S2KIZZY ana cheni kama za kwangu. Posti za nyuma za hata juzi pia Lavalava kaposti kwenye Insta story yake ana cheni kama hizi na Timba Rose ndo ana cheni kama hizi.
Ndio. Oh. Kwa hiyo yani kwa kifupi watu wanakuangalia wewe ndo na wao yani watupie kitu gani?
Washa.
Cha kwanza kabisa mimi mara nyingi na uwaga hata kama tunaenda labda kwenye shows, mimi naweza nikakaa tunaangalia wasanii wenzangu wamevaa nini. Najua akishamaliza kuvaa nguo zao zile ambazo naziamini zile za dukani, mimi naweza nikashusha hata mabegi matatu kutafuta nguo moja.
Tafadhali bwana. Ili iwe nini? Kwa nini unafanya hivyo?
Na nafanya kwa sababu nataka kwamba nikivaa mimi kwanza nione kwamba nimevaa kitu kabla watu wengine hawajaniona. Kwa mfano hizi mimi ukinikuta nimesimama kabisa, unajua brother you are my
Oh. Simama hapo, si usimame tu hapo watu wakuone.
Wakuone. Kwani shida shilingi ngapi? Kwani kusimama shilingi ngapi?
Uzuri YouTube hapa unaonekana
Cheki mwanangu.
bana, hii hapa.
sogeza hivi kiti
Hii
Hebu mguu nyanyua hivi kidogo nione kiatu.
Raba nini?
kiatu cha bei mbaya.
Oh, ya hatari. OG kabisa.
Hatari.
Kwa hiyo ukinicheki unaanza kusema brother kwamba
So wanchie.
so anchi kwamba bwana
Future so future.
Mr. Flavour so Mr.
Yani hatari.
Flavour, Rico sio Rico, Mr.
Alafu unaendana naye unajua Mr. Flavour.
Flavour.
Mnafanana kama Mr. Flavour hata style ya nywele.
Sasa uweza amini, sasa mara nyingi hata kutengeneza hizi ndevu hizi niliwahi kumwambia kuna brother yangu anaitwa Ivan. Kuna siku tulikuwa tunapita tumechakaa.
Ndio.
Tumechakaa mbaya mbovu. Sasa mimi muda huo anamwambia bwana bro, unajua mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Ehe.
Akasema kweli? Nikamwambia unamwona tukakuta bango la baba shop moja, kuna jamaa mmoja kakaa pale, ndevu zimekaa kama hivi.
Ndio.
Kakaa. Nikamwambia nataka sasa ndevu zangu ziwe kama
Kama huyu jamaa.
Hizo.
zijichonge kama hivi. Ndio mwanzoni nikaanza ndevu zangu zilikuwa zinakuja kama moja hivi. Nikamwambia hapana, mnao ninyoa, mwe mnaziacha zinakuwa tunapanda nao taratibu.
Mnazingatia.
Umeelewa zuri?
Yusa, mimi nataka nijibu swali langu.
Atakuja kukujibu.
Okay.
Yeah, kwa sababu alikuwa ananiambia bwana wewe inabidi upambane. Akaniambia siku ukipata maisha mazuri itakuwa noma sana, lakini inabidi upambane sana.
Oh yeah, oh yeah.
Sasa nini unaambia mashabiki zako?
Naambia kitu kimoja kabla tujamalizia kwamba hata nyimbo wanaosikiza Ngebe mwanzoni hiyo sound ilikuwa hivi, ilikuwa nasemaje? Sina bahati na sibahatishi, na kote nikitua wanajua ni mazishi. Bonge la mpishi kama shishi, na kila nikipika wanakasi kalishi. Ndio ilikuwa hivyo, lakini wakasema bana tu change vitu.
Oh.
Ndio.
Lakini cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba nimeachia wimbo unaitwa Leo Mbinguni, unapatikana kwenye platform zote, YouTube, na pia Instagram natumia Timba Rose, TIMBER Rose. Ndio unaweza
Sawa sawa.
ROZEE.
Z R O Z E E.
Double E. Oh yeah.
Na kingine labda niambie kitu kimoja kwamba Bana, mimi ni kijana najitafuta, nahitaji support kutoka kwa watu. Kama kuna mtu anahitaji kufanya kazi na mimi, jambo la mimi, anaweza kani DM pia. Lakini pia unapokuja kufanya kazi na mimi, inabidi kabisa uje ukiwa unajua naenda kufanya kazi na msanii anajitambua kwenye harakati zake za kupusha mziki wake, kwa sababu mziki sijaanza leo, nimeanza muda mrefu, lakini kuingia rasmi niingia mwaka 2020. Kwa hiyo mtu anapokuja, maana yake nimeshapitia changamoto nyingi.
Oh, yeah.
Aje akijua anaenda kusimamia jambo ambalo leo na kesho bili inaweza kutufungulia milango na tukaweza kupata endorsement, tukapata investment za watu, matangazo. Kwa hiyo naamini jambo linalotakiwa kufanyika ni kuhakikisha anapush mziki wangu uweze kufika hatua. Lakini cha kuambia kwamba Leo Mbinguni inafanya vizuri na ina mapokezi makubwa sana kwenye TikTok.
Ndio.
Oh yeah. Oh yeah.
Safi.
Japo changamoto hazikosi, changamoto zipo zinaendelea, na hisi Leo Mbinguni ndo mziki wa kwanza kuniletea changamoto mpaka ya kutolewa visu.
Eh?
Yes.
Mbinguni.
Haiwezekani.
Leo Mbinguni, yes.
Sasa lakini pamoja na hayo yote, Timba Rose anamwambia hivi Dogo Paten, usijisahau.